Tumeshinda. Vigelegele kwa Mungu Baba, kwa Mungu Baba, Mungu Baba. Tumpe Mungu vigelegele, anastahili yeye. Oh, vigelegele. Oh, twasujudu mbele zako Baba, twasujudu, twasujudu, twainama mbele zako Baba, wastahili kusujudiwa, twasujudu, oh, twainama mbele zako, twainama mbele zako, wastahili, twainama, oh, twainuka mbele zako, twakuinua, twakuinua Baba, twakuinua, twakuinua Mungu Baba, twakuinua Mtakatifu, oh, twakuinua, twakuinua, vigelegele. Mungu Baba, nakupenda. Mungu Baba, nakupenda. Mungu Baba, nakupenda. Nakupenda Mungu Baba. Mungu Baba, nakupenda. Mungu Baba, nakupenda. Mungu Baba, nakupenda. Nakupenda.
Yes. Kila mmoja mshukuru Mungu. Kila mmoja mshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa. Asante kwa uwepo wako katikati yetu. Asante kwa fundisho unalokwenda kutupa. Asubuhi ya leo tunakushangilia, maana ni wewe uliyatenda haya kwa damu yako. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya neno la leo na saa ya neno. Tuko tayari kufundishwa na wewe kwa ajili ya utukufu wako. Tumeomba haya kwa damu yako mwenyewe. Imekuwa hiyo. Naomba mketi. Naomba mketi. Wale ambao mmesimama, Mungu awatie nguvu, nitamaliza, msiogope. Kama mimi anavyonitia nguvu na nyie awatie nguvu. Somo la leo linaitwa uzao wa Mungu Baba juu ya nchi. Kama anayetuunganisha na watazamaji alivyotangulia kusema, Liko katika Isaya 61 mstari wa 9, nitasoma alafu niendelee. Isaya 61 ule mstari wa 9, neno linasema, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Mungu Baba. Nataka nimshukuru Mungu kwamba Mungu anatupa jambo kubwa sasa hivi, na tayari amekwisha kutupa jambo ambalo Adamu wa kwanza haikuwezekana, hata kwa Nuhu baada ya gharika haikuwezekana, kwa Ibrahim pia haikuwezekana, kwa Musa haikuwezekana, kwa Elia Mtishbi haikuwezekana. Yesu alitaja katika Yohana 4:23 mpaka 24 kwamba iko saa inakuja ambapo watapatikana waabuduo halisi. Alikuwa na maana ya uzao wa Mungu Baba, watakaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini haikuwa rahisi kuweza kuleta uzao huo, maana walimuwahi wakamuua wapi? Msalabani. Elia katika mwaka wa pili alitamka kwamba kipo kizazi zaidi ya kizazi cha nne alichokuwa kiongoza, ambapo makusudi yote ya Mungu yatafanyaje? Yatatimia. Ndio yametimia kwa uzao huu. Kwa nataka tumshukuru Mungu leo tayari tumepewa jambo kubwa kabisa ambalo ni la kujivunia ndani ya kanisa na ndani ya taifa. Kwa nini hao wote niliokutajia haikuwezekana kupata uzao wa Mungu Baba? Tunaanza katika kitabu cha Mwanzo 1. Wewe ambaye ulikuwepo wiki hii nilipokuwa nasoma mistari hii, usione kama narudia, Mungu akutie nguvu kusikiliza. Mwanzo 1:27 naisoma pamoja na Mwanzo 2:7. Mwanzo 1:27 naisoma pamoja na Mwanzo 2:7. Nasoma kwa damu ya Mungu. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo wakati Mungu anakusudia kumuumba mtu, alitaka anayefanana naye. Katika Mwanzo 2:7 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kabla Adam hajaanguka alifanana naye, kwa sababu alipomuuliza Mungu kwamba huyu ni nani, akasema ni tembo, na Mungu akasema ni sawa. Alipomuuliza huyu ni nani, akasema ni nyangumi, na Mungu akasema ni sawa. Alipomuuliza huyu ni nani, akasema ni dolphin, na Mungu akasema sawa. Kwa hiyo wakati huo wa Mwanzo 2:19, kabla Mungu hajathibitisha kwamba Adam ameanguka, Adam alikuwa anafanana na nani? Na Mungu Baba. Ngoja nisome Mwanzo 2:19 uone kwamba ile pumzi aliyompulizia Mungu Baba Adam akawa nafsi hai. Nafsi hai ilikuwa inafanana na nani? Na Mungu. Nasoma sasa Mwanzo 2:19. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adam likawa ndilo jina lake. Lakini baada ya kuanguka haikutokea hiyo tena. Tunasoma hivyo katika Mwanzo 5:3. Angalia kilichotokea katika Mwanzo 5:3 baada ya kuwa Adam amefanyaje? Ameanguka. Maana anguko la Adam lilikuwa katika Mwanzo 3:1 mpaka 6. Mwanzo 3:1 mpaka 6 ndipo kulikuwa na anguko la Adam, kwa maana ya anguko la kanisa. Nasoma sasa Mwanzo 5:3. Adam akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Sawa. Siku za Adam baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Kwa hiyo basi tunaona wakati Adam anaanza kuzaa alikuwa tayari ameshafukuzwa katika bustani ya Eden.
Na tumesoma hapo kwamba Adam badala ya kuzaa wanaofanana Mungu, alizaa wanaofanana na yeye. Na wakati ameanguka hakuwa tena na nafsi ya nani? Ya Mungu. Alikuwa na nafsi ya nani? Ya kerubi au shetani au ibilisi au nyoka. Nafsi ya nyoka, kwa sababu tunaona katika Mathayo 12:34 Yesu anawaambia Wayahudi, enyi uzao wa nyoka. Kwa hiyo kuanzia baada ya anguko la Adam, uzao wote uliitwa uzao wa nani? Wa nyoka. Kwa hiyo tunaona kile ambacho Mungu alitamani akipate katika bustani ya Eden, kwa maana ya uzao wake, hakupata tena. Kulitokea uzao gani? Wa nyoka. Ngoja nisome aliyoko kule nje ili ajue ninachosema ni kweli, wasije wakafikiri na chapia. Mathayo 12:34. Hapa ni miaka 6,000 baada ya Adam, uzao unaitwa wa nani? Mathayo 12:34 anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Kwa hiyo uzao wa nyoka walikuwa wabaya, hawakuwa tena uzao wa Mungu Baba. Kono na hali ilibadilika ikawa mbaya zaidi katika Mwanzo 6:5, na kwenda haraka haraka kwa sababu nataka nisome mistari yote hii ili wale ambao walikuwa hawajui wajue kwamba kilichokuwa kinawazuia ni kitu gani. Katika Mwanzo 6:5 mpaka 6 mambo yaliharibika zaidi baada ya uzao wa nyoka unaotokana na Adam kuzidi kuharibika. Sikia, nasoma kwa damu ya Mungu. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimemfanya. Kwa nini? Kwa sababu anasema hapo nyuma kwamba aliona mawazo yake tangu ujana ni mabaya. Ndiyo maana tunaona sasa Mungu akitimiza alichokisema hapo katika Mwanzo 6:5-6, katika Mwanzo 7:21, nianzie 17. Mwanzo 7 nianzie 17. Tunaona Mungu akileta gharika kumfuta mtu na ndege na wanyama kwa kuwa dhambi zilifanyaje? Zilizidi. Wanadamu wakizidisha dhambi na ndege wanaadhibiwa kwa ajili yao, na miti inafanyaje? Inaadhibiwa, na wadudu wanaadhibiwa. Kwa hiyo leo tunapokubali kuwa uzao wa Mungu, na miti nayo super, samaki super, wadudu super, ndege super, kwa kuwa tumekubali kuwa uzao wa nani? Wa Mungu Baba. Haya, ngoja nikusomee kilichotokea baada ya dhambi kuzidi juu ya nchi. Katika Mwanzo 7 nianze 17. Ile gharika ilikuwako juu ya nchi siku 40, nayo maji yakazidi yakaieleza safina, ikaelea juu ya nchi. Maji yakapata nguvu, yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji. Maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi, na milima mirefu yote iliyokuwako chini ya mbingu ikafunikwa na maji. Maji yakapata nguvu hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15. Wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu, kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa. Kila kilichokuwapo katika nchi kavu, kwa sababu ya dhambi za nani? Za mwanadamu. Kwa hiyo uzao wa Adamu kwa aliyebakia ni nani? Alikuwa Nuhu tu na familia yake. Sasa basi tunaona tunaanza tena uzao wa Nuhu. Je, kwenye uzao wa Nuhu Mungu alipata uzao wake? Tuangalie. Maana hapo Mungu anachotafuta ni nini? Uzao wake unaofanana na yeye, yaani wenye nafsi yake. Kufanana na Mungu maana yake uwe na nini? Na nafsi yake, uwe na akili kama yeye, uwe na ufahamu kama yeye, uwe na kumbukumbu kama yeye, uwe na hisia kama yeye, uwe na hiari kama yeye, uwe na matamanio kama yeye. Ndio maana kuwa na Kufanana au kuwa na sura ya Mungu. Mpaka hapo mnanipata eh? Kwa hiyo tunaona sasa hapa uzao wa Nuhu ukianza katika Mwanzo 9, na tutaona kama Mungu aliweza kupata uzao au la. Mwanzo 9:1-3, neno linasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani, pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi, na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kwa hiyo uzao wa Nuhu ukaanza, na Mungu akafanyaje? Akawabariki. Tatizo lilitokea katika Mwanzo 9:20 mpaka 23. Mwanzo 9:20 mpaka 23 ndio shida ilitokea hapo. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akaona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shem na Yafeth. Wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akaerevuka, naona lilewa chakari. Katika ulevi wake akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Kwa hiyo uzao huu wa Nuhu uliharibika usifae kuwa uzao wa Mungu kwa sababu ya ulevi na laana. Lakini ukienda tena hapa katika Mwanzo 11 mstari wa 6, baada ya laana hiyo wakaamua kutengeneza mnara wa nini? Wa Babeli, waende kumtafuta Mungu. Kwa hiyo uzao huo nao haukufaa kuitwa uzao wa nani? Wa Mungu Baba. Mpaka hapo tunaelewana? Namba 3, tunakuja sasa uzao wa Ibrahimu. Hapa nitachimbua kidogo, univumilie. Uzao wa nani? Wa Ibrahimu, ambao mpaka leo ulikuwepo, leo ndio unaishia, tunageuka kuwa uzao wa Mungu Baba. Sasa dini yoyote, iwe ni Mkristo, iwe ni Muislamu, iwe ni Bohora, iwe ni Hindu, iwe ni Rastafari, wote walikuwa bado ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Nitakusomea na kukuthibitishia sasa hivi. Kwa hiyo msichekane wala msidharauliane. Wakristo, Waislamu, Bohora, Hindu, Rastafari, wala msifanyeje? Msichekane wala msibezane wala msidharauliane. Baba yenu alikuwa nani? Ibrahimu. Hakuna sababu ya ugomvi, mimi nitakuonyesha hapa. Katika Mwanzo 12:1-3, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Hapa Mungu anatafuta nini? Uzao wa kwake, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wanaokubariki, naye akulaanie nafanyaje? Nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sio kutoka kwa Mungu, kutoka kwa nani? Kwa Ibrahimu. Ndio mjue sasa. Na Mungu alikuwa hajawahi kufuta hii, ndio leo anafuta hii. Wanatheolojia, Mungu awatie nguvu, maana mambo haya ni mazito, lakini mtaelewa tu. Kwa hiyo tunaona Mungu akitamka maneno makubwa kwa Ibrahimu, kwa kuwa aliona kwenye kiuno chake anaweza kupata nini? Uzao wake. Ndipo Mungu anatamka katika Mwanzo 15:1-6 akimwambia Ibrahimu baada ya kulalamika kwamba hajapata mtoto, akamwambia usiogope, nitakupa mtoto kwa Sara mkeo. Sawa? Anasema hivi katika Mwanzo 15. Naenda haraka haraka na nasoma mistari mingi ili wabishi wasibishe. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako, Na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata urithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, ukizihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo, nikupe nchi hii uirithi. Shika neno. Kwa hiyo tatizo lilianza kutokea kwa Ibrahimu kuona kama Mungu amemdanganya au amechelewa. Akaamua kuzaa na nani? Na Haji. Kwa hiyo huyu Isaka anayezungumzwa hapa sio yeye aliyetangulia kufanyaje? Kuzaliwa. Aliyetangulia kuzaliwa ni nani? Ni Haji. No, ni Ishmaeli. Sawa? Basi mstari nasoma Mwanzo 16. Basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Haji. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Ndipo Sara akamruhusu Ibrahimu azae na nani? Na Haji. Akazaliwa mtoto anaitwa nani? Ishmael. Haya, kwa hiyo Ishmael ambaye amezaa Waislamu ni uzao wa nani? Wa Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim ana laini mbili za uzao. Line iliyotangulia ni ya nani? Ingawaje ahadi ilitangulia kwa nani? Kwa Isaka. Hata aliyetangulia kupewa vitu vinavyoonekana kwa macho sio Isaka, ni nani? Ni Ishmael. Tunasoma hivyo katika Mwanzo 17, 17, 20. Mwanzo 17, 17, 20. Ndipo Ibrahim akaanguka kifudifudi akacheka. Mungu alipomwambia kwamba Sara atazaa. Hapa anamwambia mara ngapi? Mara ya pili. Kwamba usiogope Ibrahim, Sara atafanyaje? Atazaa. Ibrahim akafanyaje? Akaanguka chini akacheka. Akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto, naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako ninayemuona. Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, naye utamwita jina lake nani? Isaka. Hapo Ishmaeli tayari yupo. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na kwa habari ya Ishmaeli, nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana. Kwa hiyo wakati Isaka anazaliwa alikuta ambaye ameshachukua baraka ni nani? Ni Ishmaeli. Okay? Ila katika Mwanzo 17:8 iko hivi, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu kwao. Unafahamu ule ugomvi uliokuwa unauona kati ya Waarabu na Wayahudi unatokana na tatizo la nani? La Ibrahimu. Lakini na wao baada ya kugundua kwamba taifa takatifu haliko Mashariki ya Kati, hawapigani siku hizi. Ndio walipojua tu taifa takatifu limehamia Afrika Mashariki, Tanzania, siku hizi hawapigani. Kwa sababu walichokuwa wanapigania ni haya Mungu aliyofanyaje? Aliyotamka. Akayapa nini? Umilele. Sema umilele. Kwa hiyo basi line ya Isaka ilipewa umilele, line pia ya Ishmaeli ilipewa nini? Umilele, ambao Mungu anasema basi nimekuja mwenyewe sasa.
Mpaka hapo mnanipata? Kwa hiyo basi, ukisoma katika kitabu cha Kutoka 6, hapa lazima nichimbue vizuri ili mjue, kwa sababu najua wengi wananisikiliza, nataka waelewe kwa nini leo Mungu ameleta uzao wake mwenyewe. Kutoka 6 mstari wa 2 anasema, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali wewe utaniita nani? Yehova. Kwa hiyo Ibrahimu, Isaka na Yakobo walimwabudu mwenye enzi. Narudia, Ibrahimu, Isaka na Yakobo walimwabudu nani? Mwenye enzi. Ila baada ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndipo kilianza kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne. Musa yeye alimwabudu Yehova. Sijui umesikia? Ibrahim, Isaka na Yakobo alimwabudu nani? Mwenye enzi. Usiseme mwenye enzi, mwenye enzi. Mwenye nini? Mwenye enzi. Si unajua maana ya enzi? Ndio maana nitakapokusomea Wakorinto wa kwanza 15:24, Mungu Baba anarudishiwa nini? Enzi yake. Na utawala na mamlaka na nini? Na nguvu. Kwa hiyo hapa Mungu anamwambia Musa, wewe usinitambue kama alivyonitambua nani? Ibrahim, Isaka na Yakobo. Wewe nitambue, kule nilikuwa mpole, kwako mimi napiga. Maana Yehova maana yake anayepiga. Line ya Yakobo kwa maana ya Isaka na nani? Na Yakobo. Ibrahim, Isaka na Yakobo waliabudu mwenye enzi. Line ya Ibrahim na Ishmaeli waliabudu Mola. Kitabu kiko wazi, Matendo 4:24. Matendo. Mnasikia? Matendo ngapi? 4:24. Matendo 4:24. Anasema, nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola. Ni hivi, line ya Ibrahim, Isaka na nani? Na Yakobo, wao walimwabudu mwenye enzi. Line ya Ibrahim kwenda kwa nani? Kwa Ishmael, walimwabudu Mola. Mpaka hapo tumeelewana? Wakati Ibrahim ameondoka akaenda paradiso, na Isaka akaondoka akaenda paradiso, na Yakobo akaondoka akaenda paradiso, ndio tunaona Mungu akimtamkia Musa, kwa sababu Mungu alimwambia Ibrahim, uzao wako utaenda wapi? Utumwani. Kwa hiyo Musa ndiye aliambiwa watoe wapi? Utumwani. Kwa hiyo angalia sasa kinachotokea. Kila aliyekuja sasa anaanza kuwa na Mungu wake. Kila aliyetumwa na Mungu akaanza kuwa na nani? Na Mungu wake. Ibrahimu alikuwa na Mungu wake, na Isaka na nani? Na Yakobo. Line ya Ishmael nao wakawa na Mungu wao. Musa naye akawa na Mungu wake. Elia Mtishbi naye akaja na Mungu wa Elia. Yesu naye akajitambulisha yeye. Ili mlazimu Mungu Mwenyewe utawala wa amani. Ngoja tuendelee. Ngoja tuendelee. Ngoja tuendelee. Ngoja tuendelee. Angalia katika Kutoka 12 mstari wa pili. Mwezi huu, nianze mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Kwa hiyo wakati Musa ameanza, Mungu alimwambia aanze na uumbaji mpya. Akamwambia sasa, wewe usiniite Mwenyezi Mungu, niite nani? Yehova. Kukaja Yehova Yire, Yehova Nisi, Yehova Shama, Yehova Elohim. Wote hao wana nafsi, wana moyo, wana roho, kila mmoja. Unanipata mpaka hapo? Umeona kwa nini imebidi Mungu aje mwenyewe? Ilikuwa ni lazima. Shika neno. Lakini ninachotaka ukijue, laini zote mbili za Ibrahimu, anayehifadhi kila anayeondoka ni nani? Ngoja nikusomee. Ukitoka, aliyekuwa na kuhifadhi ni nani? Ni Ibrahimu. Kwa sababu yeye ndiye aliambiwa hivi, wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa kwako, watakuangalia wewe. Aliambiwa hivyo. Nimeandika hivyo au ameandika Mungu? Manake hamkawii kusema na kitabu changu. Nanyewe muangalie huko imeandikwa hivyo. Mimi nawasaidia tu muelewe. Alafu badala ya kushukuru mnaniwasha na kunishtaki. Shika neno. Luka 16 19 mpaka 26. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa, na maskani moja, jina lake Lazaro, huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa nani? Kwa Ibrahim. Kwa hiyo aliyekuwa mzuri mwema akifa alikuwa anapokelewa na nani? Kwa sababu yeye ndiye aliambiwa atakuwa baba wa mataifa yote. Umefunguka? Kwa hiyo basi, baada ya vizazi, baada ya Ibrahim, Isaka na Yakobo, nimekwambia kulikuja vizazi vinne, na kila kizazi kikaja na nani? Na Mungu wake. Ila katika, nisome tena mistari ambayo tunaisoma kila wakati katika Wakorintho wa kwanza 15. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 15 24 na 25. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake. Kwa nini? Ina maana enzi, mamlaka, utawala na nguvu havikuwepo mikononi mwa Mungu Baba. Umeona aliyekuwa amepewa enzi ni nani? Na uzao wake wote uliofuata, utawala wote, mamlaka yote na nguvu alikuwa amepewa yeye. Sasa basi, katika mstari wa 28 hapo hapo ndipo kusomea. Katika mstari wa 28 anasema hivi, basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake huyo Mungu Baba, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiisha vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Sio Ibrahim tena.
Anayetakiwa kuwa nani? Yote katika wote, sio nani? Sio Ibrahimu. Anatakiwa awe nani? Mungu Baba. Sawa? Sasa kwa sababu Mungu ndiye alitamka, ilikuwa lazima asubiri majira. Kwa hiyo basi tukubali kwamba kuanzia Ibrahimu na wote na vizazi vyote, kwa kuwa vilikuwa bado viko chini ya Ibrahimu, wote wametiishwa chini ya Mungu Baba. Kwa hiyo basi ina maana enzi wanamrudisha nani? Mungu Baba. Uzao Ibrahimu anamrudisha nani? Mungu Baba. Umilele anamrudisha nani? Mungu Baba. Miungu yote inaondoka na bakia Mungu Baba peke yake. Sawa? Unafahamu ilikuwa ni ngumu zaidi kumuondoa Ibrahimu kwa sababu hata Kristo alikuwa chini ya nani? Hilo ndio jambo kubwa zaidi. Nikusomee, sije ukafikiri nimechapia. Mathayo 1:17. Mathayo 1:17. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14. Na tangu Daudi hata uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Kwa hiyo Kristo connected to Ibrahim. Na vizazi vyote vinne viliongozwa na Kristo, kizazi cha kwanza, Kristo kizazi cha pili, Kristo kizazi cha tatu, Kristo kizazi cha nne. Kwa hiyo ina maana Ibrahim ndio alikuwa bado anafanyaje? Anatawala. Na kinachothibitisha kwamba ndivyo ilivyo katika Wagalatia 3:29 neno linasema ikiwa ninyi ni wa Kristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Na inabidi mrithi kwa nani? Kwa Ibrahimu, sio kwa Mungu. Lakini jambo kubwa zaidi ni hili ambalo Sulemani aliambiwa, ambalo Mungu alikuwa hawezi kulifuta kulingana na anachosema mwenyewe katika Zaburi 138 mstari wa 2. Mungu alitamka neno ambalo alikuwa hawezi kulifuta kulingana na alichosema katika Zaburi 130 na ngapi? Na 8 mstari wa 2. Maana amesema ahadi yake Mungu ameiweka juu ya jina lake. Sasa alishamwambia Sulemani katika Wafalme wa Kwanza 3:12. Maana Sulemani siku ile alimfurahisha, hakuna aliyewahi kumfurahisha hivyo, kwa sababu aliomba kwa nafsi ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana waambia tuombe kwa nafsi ya nani? Ukiomba kwa nafsi ya Mungu Baba anafurahi, anakupa vitu vingi. Angalia hapa. Angalia hapo mstari wa 12. Basi tazama nimefanya kama ulivyosema. Tazama nimekupa moyo wa hekima na akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Aliyesema hapo nani? Nani angefuta hiyo? Haiwezekani. Ilikuwa lazima awe Mungu Baba. Na zile secret groups duniani walichukua hii. Ndio maana wao ndio walikuwa wanatawala nini? Uumbaji wote. Walichukua hili neno hili kwamba Mungu alisema baada ya Sulemani hakuna atakayeinuka kuliko yeye. Wakachukua hii. Na kweli walikuwa wanatawala uumbaji. Lakini amekuja Mungu Baba mwenyewe. Katika Ufunuo 2 na Ufunuo 3 yote kuna kitu kinaitwa makanisa mangapi? 7 ya Asia. Yale nayo ilikuwa bado ni uzao wa nani? Wa Ibrahim. Ufunuo ngapi? 3 na Ufunuo 2 na Ufunuo 3. Lakini pia Ufunuo 7 na Ufunuo 21, hapo karibu kitabu kinaisha, tunakuta kitu kinaitwa mji mtakatifu. Walioambiwa ni makabila 12 ya nani? Ya uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo ina maana kama sio Mungu Baba kuja, tungeambulia patupu. Kuna mwinjilisti akisoma kitabu cha Ufunuo akifika pale huwa anafunga breki, kitabu anaweka chini. Anasema sasa kama ni kabila ya Wayahudi tu wanaenda mbinguni, basi jamani, Mimi narudi kunywa pombe. Usirudi kunywa pombe. Umekuja uzao wa Mungu Baba. Una sababu ya kukata tamaa. Mungu amewaacha wale, amekupenda wewe hapo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mji mtakatifu sio mali ya Wayahudi, ni mali ya uzao wa Mungu Baba. Pokea Bwana hiyo wewe. Ambaye amerudishiwa nini? Enzi yake, utawala wake, mamlaka yake na nini? Na nguvu. Sasa basi, hivi tukisema uzao wa Mungu Baba tuna maana gani hasa? Tuna maana gani hasa? Tuna maana kwamba umilele wa kila moja hapa ulikuwa ni roho yako inaenda kifuani kwa nani? Kwa Ibrahimu. Nafsi yako nayo ilikuwa inakwenda wapi? Ulimwengu wa roho inateseka. Sijui umenisikia? Narudia. Ndio maana ukifiwa na ndugu ulikuwa unaona kama unaota kama yuko hapo. Hamjawahi wengi kuota hivyo? Ni kwa kuwa nafsi yake iko wapi? Ulimwengu wa roho inateseka. Hata kama alikuwa ameokoka, hata kama alikuwa mtume na nabii, roho yake inakuwa kifuani kwa nani? Kwa Ibrahim. Ila nafsi yake, akili, hisia, hiari na nini na matamanio vinakuwa wapi? Ulimwengu wa roho. Hiyo ni Efeso 2:6-8. Kwa hiyo basi tunaposema uzao wa Mungu Baba, ina maana hatutakuwa na umilele wa Ibrahimu tena, bali umilele wa nani? Wa Mungu Baba. Umenisikia nilichosema? Umilele wa Ibrahimu unakufa, unaenda wapi? Paradiso, roho. Ila nafsi, nashukuru Mungu ameiondoa Mungu Baba. Ila uzao wa Mungu Baba amekuja kutoka juu, amekuja kukutafuta. Umesikia nilichosema? Narudia. Wewe unayeng'ang'ania uzao wa Ibrahimu, maana yake ufe, roho yako iende kifuani kwa nani? Kwa Ibrahimu. Ila wewe ambaye unakubali kuwa uzao wa Mungu Baba, ameacha mahali pake kutoka mbinguni, amekuja akupe mbingu mpya na nchi mpya, akupe umilele wake hapa juu ya nchi. Nauliza swali, unataka umilele wa Ibrahimu au wa Mungu Baba? Ngoja nirudie tena. Nasema hivi, uking'ang'ania umilele wa Ibrahimu, manake ufe uende wapi? Paradiso. Ila huyu Mungu Baba aliyemtamkia hayo Ibrahimu ameacha mahali pake kwa mujibu wa Mika 1:2-6, na kwa mujibu pia wa Zaburi. Iko mistari mingi inayoonyesha kwamba nimerudi Sayuni. Sawa? Hiyo utakwenda utafute mwenyewe huko. Nataka tu waamini kwamba Mungu sasa hivi yuko juu ya nchi kukutafuta wewe ili uwe uzao wake, akupe nini? Umilele wake. Tunayasoma hayo katika Ufunuo 21 ngapi? 3. Ufunuo 21:3 tunathibitisha kabisa. Kisha nikaona mbingu mpya, hapo nimeanzia mstari wa kwanza, na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana habari tena, bahari tena. Bahari maana yake dunia. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya umeshuka kutoka wapi? Kwa Mungu, umekuja umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Mstari wa 3, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, Naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Sasa basi, nasema hivi, muamini msiamini, Mungu amekuja, anakutafuta wewe uliyeko hapa na unayeniangalia kwenye TV, upokee umilele wa Mungu Baba. Kwa hiyo basi, anataka muwe Waarabu, muwe Wayahudi, muwe wa Afrika, muwe Wazungu, wote uzao wa nani? Wa Mungu Baba. Narudia, muwe wa Amerika, muwe Wazungu, muwe wa Asia, muwe wa Australia, muwe wa New Zealand, muwe wa Afrika, wote mtoke kwa Ibrahimu, muwe uzao wa Mungu Baba. Nauliza tena, mnataka umilele wa Ibrahimu au wa Mungu Baba? Pokea basi. Shika neno lipewa neema kubwa ya kutisha. Jambo kubwa mno, jambo kubwa mno limetokea. Jambo kubwa sana, halijawahi kutangazwa mahali popote. Ni Mungu ametupa upendeleo mkubwa sana sana sana. Sasa Mungu amefanyaje kuleta uzao wake? Amefanya fanyaje mpaka akapata uzao wake na pia akatupa umilele? Amefanya fanyaje? Jambo la kwanza kabisa, sawa? Jambo la kwanza kabisa, Mungu amefuta utumwa ambao ulikuwa unafuatana na uzao wa nini? Wa Ibrahimu. Unanisikia? Yaani nasema hivi, hata kama unampenda Mungu namna gani, ukiwa uzao wa Ibrahimu ilikuwa lazima urudi wapi? Utumwani. Unafahamu? Wana wa Israeli walipotoka Misri wakaenda Kanani, walirudi Babeli, hawakurudi utumwani? Walirudi. Wakaenda Babeli. Tunasoma katika Daniel 9:2, aliyewasaidia kurudi alikuwa nani? Daniel. Waliporudi wakaanza tena wakamkorofisha, mpaka leo walikuwa wamesambaa wapi? Dunia yote. Mimi nimewahi kufika Berlin kwenye lile jengo ambako walichinjwa milioni 6. Nimefika mle nikaingia, nikaona kwa macho yangu, sisimuliwi. Lakini hiyo sijui ni mara ya ngapi. Kwa hiyo ukiwa uzao wa Ibrahimu, kurudi utumwani ilikuwa lazima, kwa sababu aliyetamka ni nani? Ngoja nikusomee. Kwa hiyo Mungu ametuondolea hiyo. Ufurahi Bwana. Katika Mwanzo 15:8 mpaka 15 ndipo Mungu alimtamkia Ibrahimu kwamba uzao wako utakwenda wapi? Utumwani. Sasa ngojeni niwaambieni. Unajua kulikuwa na tatizo ndani ya kanisa na sehemu mbalimbali. Kiongozi akisema jamani toeni sadaka hii Mungu amesema, huwa mnatoa? Hata ukitoa unatoa baada ya kujiuliza sana. Sasa kile kitendo cha kujiuliza ndicho kilichosababisha Ibrahimu uzao wake ukaenda wapi? Kasome tu pale, maanake muda nina usana wa kusoma. Nimekwambia ni wapi? Mwanzo 15 mstari wa 8 mpaka 15, utayaona hayo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa haijawahi kufutika. Hujawahi kuona unaokoka baadaye unarudi utumwani. Hamjaona wachungaji wanaanza vizuri wanaenda kunywa pombe? Ni kwa sababu ya Mwanzo ngapi? 15:8 mpaka 15.
Lazima tutoke hapo, na ambaye ametutoa ni Mungu Baba mwenyewe. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza Mungu amelifanya, kwamba hataki uzao wake tena uende wapi? Utumwani. Hiyo weka kwenye wallet. Sawa? Na hili ndio linalosababisha leo Mungu tumwapie. Leo lazima tumwapie Mungu kwamba tutafuatana na wewe kabisa kabisa. Hawezi akatupa vitu vikubwa namna hii tusimwapie. Nyie msinyae tu, lakini lazima tuvae. Huyo anayefanya msinyae, mimi nitakutana naye sasa hivi. Shigalelo. Jambo la pili, ametufutia anguko. Kila kizazi kilikuwa kinakutana nini? Na anguko. Musa pamoja na kwamba alipewa uumbaji mpya kama nilivyokusomea katika Kutoka 12:2, ilipofika katika Hesabu 20:9 mpaka 10, baada ya kupiga mwamba mara moja alipiga mara ngapi? Mara mbili, kwa sababu ya kujisikia vibaya baada ya kuwa wamemzomea sana aliyokuwa anawaongoza, akakasirika. Elia Mtishbi alikuwa giant, akiangalia juu chu, hata sipoangalia moto unafanyaje? Unashuka. Lakini akakutana na anguko baada ya Yezebeli kumtishia kwa miungu yake. Tunasoma hivyo katika Wafalme wa Kwanza 19:1 mpaka 6. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, tena alikuwa anatembea mpaka juu ya maji. Lakini ilipofika katika Mathayo 27:45 mpaka 47, alilia akasema, Eloi Eloi, Mungu wangu mbona umeniacha? Kwa hiyo Mungu sisi ametufutia nini? Anguko. Ufurahi leo. Yeah? Lakini pia Mungu leo amelifutia kanisa kuishia njiani. Kumbuka kerubi katika Ezekiel 28:15 alikuwa mkamilifu lakini akaanguka. Kwa hiyo kwa kuwa mkamilifu wa kwanza alianguka, mkamilifu wa pili anaitwa Adam akafanyaje? Akaanguka. Nuhu naye tunasoma katika Mwanzo 7:1 alionekana mwenye haki peke yake, lakini na yeye baadaye akalima mizabibu akalewa, akafanyaje? Akaanguka. Ibrahim naye alionekana anafaa mpaka akaitwa baba wa imani, lakini akaanguka. Musa vivyo hivyo na wengine wote. Kwa hiyo hii ilikuwa ni formula kwa sababu ya sheria ya dhambi iliyoanzia mlimani, kwamba kila mmoja hata ungekuwa mtakatifu namna gani lazima uishie wapi? Njiani. Kwa hiyo nataka tumshangilie Mungu leo, ni sherehe kubwa, hatuishi njiani tena. Lakini pia Mungu leo anaondoa mfanano. Leo Mungu anaondoa nini? Mfanano. Nimetangulia kukwambia hivi, ni makosa makubwa wa Kristo na Waislamu kuchekana na kudharauliana, kwa sababu wote baba yao ni nani? Ni mmoja. Bohora, Hindu, Rastafari, ni makosa kuchekana, wote baba yao ni Ibrahim. Kwa hiyo leo Mungu ameondoa hiyo. Sasa wote, sema wote, tumekuwa uzao wa nani? Wa Mungu Baba. Ha! Roho hiyo bana, watakupata tena. Haya, jambo lingine katika Ufunuo 22:3, leo Mungu ameondoa laana zote zote, nasema zote. Unajua kuna wengine walilaaniwa na mjomba, wengine walilaaniwa na wazazi, wengine walilaaniwa na walimu wao, wengine wamelaaniwa na mabosi wao, wengine wamelaaniwa na mitume wao, wengine na manabii wao, wengine na wachungaji wao, mpaka makuhani wengine wanalaani. Leo Mungu ameondoa laana zote. Shika neno. Ila mimi tu najiuliza, hivi makuhani nani aliwafundisha kulaani? Maana mimi sijawahi kumlaani yoyote. Nyie nani aliwafundisha nyie? Ili mlazimu Mungu aje mwenyewe ili asimamishe utawala wa amani. Yes.
Ilimlazimu Mungu aje mwenyewe asimamishe utawala wa amani. Ilimlazimu Mungu aje mwenyewe ndipo asimamishe utawala wa amani. Ilimlazimu Mungu aje yeye mwenyewe ndipo utawala wa amani. Ilimlazimu Mungu aje yeye mwenyewe mzima mzima, ndipo utawala wa amani. Ilimlazimu Mungu aje mwenyewe ndipo asimamishe utawala wa amani. Huu ni upendo wa Baba kwetu. Ibada ya leo nimejifunza kitu kikubwa. Hakuna aliyezidi upendo wa Mungu. Oh, ilimlazimu Mungu mahali ambapo alizoea kukaa, ilibidi hapa aje aniokoe mimi na wewe. Ilimlazimu Mungu aje mwenyewe. Hakuna mwenye nguvu kama yeye, hakuna mwenye mamlaka kama Baba. Amani.
Tunaendelea. Tunaendelea. Tunaendelea, tunaendelea. Mungu amefuta mizimu yote. Unajua Isaya alikuwa nabii wa nguvu kabisa na aliandika vitabu 66. Lakini katika Isaya 26 13 na 15 anasema, Ee Mungu Baba, mabwana wengine bado wanatutawala zaidi ya wewe. Yaani nini? Mizimu. Kuanzia leo haikutawali tena. Mungu amefuta. Maana ita Ibrahimu kilichomponza wakati anaondoka Uru ya Ukalidayo kwenda Narutu ni nini? Mizimu. Ilikuwa sio hatari kabisa. Jambo lingine ambalo amefanya ili tuwe safi kabisa, amekata nira zote. Nira zote zilizokuwa zimetufunga amefanyaje? Amezikata. Katika Isaya 58:6 Mungu anasema kati ya swaumu ambazo anazipenda, amezichagua, ni wewe mwenye nguvu ukate nira za mwingine ambaye unaona amefungwa. Unajua kuna ambao walikuwa wanatembea wako kama mbuzi aliyefungiwa kwenye mti. Ndio maana kuna neno linasema kila ng'ombe urefu wa nini? Kwa sababu kila mmoja alikuwa na nira inayomzuia asiende mbali. Mungu amekatakata manira yote. Lakini jambo zuri zaidi, Mungu amefuta maonezi yote. Maonezi yote. Huwa ninawashuhudia kila wakati. Kuna kiongozi mmoja nilikuwa nafanya naye kazi, siku hizi ni mkubwa, hata kumtaja na siwezi kumtaja. Alikuwa anapenda sana aokoke kama mimi, lakini anasema nikiona unavyokanyagwa kanyagwa ndio sitaki kuokoka sasa. Kwa sababu kila aliyekuwa ameokoka ilikuwa lazima, maana mpaka mtoto mdogo anakutemea mate inabidi nyamaze. Sasa kwa kweli mpaka Yesu mwenyewe walimvua nguo, wakampiga makofi, wakamtemea mate. Paulo alivuliwa nguo pale kabisa hadharani, wakamcharaza viboko, yuko uchi. Ndivyo tunavyosoma katika Matendo 16. Hiyo ndio ilikuwa hali yeyote ambaye anatenda haki anaonewa. Anapelekwa mahakamani bila sababu yoyote. Tungo za semi, mashtaka ya uongo. Afadhali Mungu amekuja mwenyewe bwana. Afadhali Mungu amekuja mwenyewe. Mungu ameondoa maonezi yote. Hiyo ni Isaya 53:1-6, ameifutilia mbali kwa kweli. Yaani mpaka wengi walikuwa wanaogopa kuokoka. Wengi wanaogopa kuja hapa kanisani kwa sababu wanajua wataanza kuonewa. Njoni bwana, msiogope tena. Jambo lingine, Mungu amefuta dhuluma zote, dhuluma zote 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 zote. Unajua, huwa nikisoma katika Wafalme wa Kwanza 21 kuanzia 1 mpaka mwisho, jinsi ambavyo Nabothi alikuwa na shamba lake, Ahabu akalipenda. Sasa kwa sababu kidogo alikuwa na hofu hofu, akaenda amenyong'onyea nyumbani baada ya Nabothi kukataa. Mke wake Yezebeli, kwa sababu alikuwa chakaramu anasema, Akamwambia, wewe unanyong'onyea, ngoja nikuonyeshe namna ya kupata hilo shamba. Akaandika barua ya uongo, akasema hebu nitafutieni mabarazuri wanaojua kutukana vizuri, wamuuzi Nabothi, halafu wampeleke kule hadharani apigwe mawe mpaka afe, aachie shamba. Lakini kwa sababu tu ni mwenye haki akadhulumiwa. Hiyo ndio hali ilivyokuwa. Mungu amefuta, haitatokea tena hiyo. Hutakutana na dhuluma tena kabisa. Yaani nakuapia hutakutana nayo tena mahali popote. Unajua jamani, ni kitu cha ajabu. Unanisikia? Hebu fikiria, Hebu njoni nyewe wawili. Simameni hapa. Yaani huyu si unamuona ana leja buku ya viwanja vyote na majengo yote na mali zote. Huyu hana kitu. Halafu anamshtaki huyu kwamba ni mzurumati. Hivi mzurumati ni huyu au ni huyu? Huyu si ndiye ana kila kitu? Sasa anamshtaki huyu kwa nini? Mungu amefuta. Ha!
Ameshajitambua kule ameri yake ni wewe. Yaani kwa kweli dunia nayo no. Hata aibu hawana. Mungu amefuta, amefuta, amefuta. Jambo lingine ambalo Mungu ametutendea ili tufae mbele yake, katika Hosea 13:14. Maana kulikuwa na mambo mengi yamemkamatia mtakatifu la. Yaani mpaka asimame mbele za Mungu afae ilikuwa ni kazi kweli kweli. Ilikuwa lazima Mungu mwenyewe ndiye amtakase. Hosea 13:14, nitawakomboa na nguvu za nini? Za kaburi. Nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi kuu, wapi kulinga kwako na kuharibu kwako? Umesikia hiyo? Aliyetenda hayo ni Mungu Baba mwenyewe. Ndiye ametutoa hapo. Jamani, bila Mungu Baba kuja mwenyewe ilikuwa sio mchezo kabisa. Lakini nakutangazia leo tumepona moja kwa moja. Lakini pia huwa nikisoma Daniel 7:21 na Ufunuo 13:5-7. Sasa Bwana nakuvua Bwana, sio wewe, nilikuwa nafundisha tu. Wewe sio msurumati. Wasija wakakuvika hiyo au haupo. Lakini hakuna roho ya kumvika, haipo tena hiyo. Shika neno. Sasa nilikuwa nikisoma hiyo mistari nasema jamani, yani vizazi vyote kanisa lilishindwa, watakatifu walishindwa. Sasa ikifika hapo dunia ndio ilikuwa inaonea mtakatifu. Kwa sababu wanaona katika vizazi vyote watakatifu walifanyaje? Walishindwa. Sasa Mungu ni mzuri, yeye hashindwi wala hashindani. Huyo ndiye ametushindia. Kwa kweli, tunaimba wimbo mpya sasa. Maana Mungu amefanyaje? Ametushindia. Oh, la. Bila yeye sijui ingekuwaje. Upendo wake ni wa ajabu. Na hatimaye ametupa kufanana na yeye. Naomba usimame tumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante Baba kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, matendo yako yanatisha. Baraka zako ni za ajabu, unastahili kuabudiwa. Umetenda mambo makubwa ni Bwana. Niseme nini kama sio kubariki na kutukuza? Niseme nini kama sio kuinua? Oh, tunapiga makofi ya shangwe kwa ajili ya haya yote uliyotutendea. Yes! Hapo ulipo wewe ni uzao wa Mungu Baba, eh? Wewe ni uzao wa Mungu Baba. Yaani hiyo sikusaidie kushukuru, inabidi ushukuru mwenyewe hiyo. Naomba nisikie sauti yenu basi mnaposhukuru. Haya, shukuru Baba kwa damu yako na kubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Hakuna Mungu mwaminifu na mzuri kama wewe. Tukuze, ubarikiwe, uhimidiwe, matendo yako yanatisha. Baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Na kubariki na kutukuza ni Bwana. Asante Baba wa rehema mwaminifu. Na kuhimidi, umeonekana kwa namna ambayo haijatokea ni Bwana. Oh, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Matendo yako ni makubwa, baraka zako ni kuu. Asante Baba, ninakubariki na kutukuza. Matendo yako ni ajabu. Unastahili kuabudiwa. Umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Asante Baba kwa kutufunua uzao wako. Tunakushangilia Mungu mwaminifu kwa damu yako imekuwa hiyo. Yeah! Sasa tumefika mahali pa kumwapia Mungu.
Kiapo cha uzao wa Mungu Baba kumpenda akiwa juu ya nchi. Shilingi ngapi? Mimi sijui gharama ya uchapishaji. Ni zaidi ya 1000. Eh? Ikiwa 1000 ni nzuri. Sio hasara. Nataka wapate wote. 1000 1000 utakosa. Peji 23. Yes. Mahali ambapo kunielewa utaenda uelewe baadaye. Sasa hii inampa utawala wa amani kwanza hii. Ili ajue waandishi wa habari wamesamehewa. Na nyingine nimpe mwanasheria. Ili ajue wanasheria, lakini waache kumshtaki Mungu. Shauri njoo bwana. Mwanantara uko wapi sasa? Mwambie Mwanantara wahi. Utawala wa amani. Waandishi wa habari wote wamepona leo. Na kwa wanasheria sharti moja tu, wafute mashtaka kinyume na Mungu yasiyo na maana. Eh? Okay, na wanasayansi nao. Yes. Wewe nilikuwa niahidi kile cha kwanza kabisa. Haya, mwanasheria. Na njoo kwanza bwana. Njoo kwanza. Wanasayansi. Simameni hapo kwanza. Yaani kwa kuwa hawa wamekubali, basi uumbaji wote umeokoka leo hawa. Miti, mimea, samaki, wadudu, wanyama, milima, mabonde, kila kitu kinaapa kumfuata Mungu Baba. Maana waliopewa ole leo wamesamehewa. Halafu sio kwamba wamelazimishwa, wameomba wao wenyewe. Hilo ndio kubwa zaidi mbele ya Mungu Baba hilo. Kwa kweli namshukuru Mungu mno, sijui wewe. Kwa sauti hiyo taifa zima leo tunakubali kufuatana na nani? Na Mungu Baba. Wazungu wa Amerika, wa Asia, wa Australia, wa New Zealand, wa Asia wanakubali kufuatana na Mungu Baba. Aise, yule binti yangu yuko hapo? Ameshahama? Yuko wapi? Kuna mwingine alikuwa amekaa hapo. Ameshahama? Yule dada sijui wa hoteli gani? Kichwa wake wote wamehama. Unajua kwa nini nawapenda hao? Niwaambie kwa nini? Siku wamekwenda kupata mtoto, huyu dada alikuwa amefanyiwa operation kubwa kabisa, kidonda kinavuja damu, lakini hakwenda nyumbani, mtoto alimpitisha hapo. Kwa hiyo usije ukafikiri napendelea. Yaani kidonda unakiona kabisa, hata vazi lilovaa limelowana. Lakini anasema siwezi kwenda nyumbani bila kupita hapa. Anasema sisi tulikuwa na miungu mingi, tulikuwa tunaiheshimu. Sasa nimemjua Mungu, lazima nimheshimu zaidi. Ndiye alisema hivi. Sasa Wewe dada wa Kenya uje uwakilishe mataifa mengine yote. Shika neno. Yaani hata ukinyamaza haisaidii. Ah, binti yangu amekuja huyo hapo bwana. Njoo bwana. Yes, come, come, come. Njoo bwana. Ndio, tena huyu ndio yule mdogo. Ameshakuwa mkubwa, unaona? Ameshakuwa mkubwa bwana. Nilimpokea mwenyewe hapo. Ameshakuwa binti kabisa mkubwa. Ha! Ngoja nimpe na zawadi kabisa. Leta na kaka yake.
Hey.
Ah! Ah!
Kaje mwenyewe. Hey. Sasa kaja mwenyewe. Mungu Baba sharti milikie. Mungu Baba sasa kaja mwenyewe.
Okay.
Mungu Baba sharti miliki yeye.
Yes, sasa tunakubali kufuatana na Mungu Baba. Miungu yote leo tumeacha. Ndio. Kwa sababu Mungu ametupa kitu kikubwa, ametupa kuwa uzao wake yeye. Ametupa umilele wake yeye. Tunarithi kutoka kwake. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo na lango la leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya neema hii kubwa ya kutisha ambayo umetupa. Asante kwa kuwa waandishi wa habari umewafutia ile ole, wanasheria nao umewafutia ile ole, wanasayansi nao umewafutia ile ole. Mataifa yote tumekusanyika mahali hapa, wa Amerika, wazungu, wa Asia, wa Australia, wa New Zealand, wa Afrika, wote tuko mahali hapa, mabara yote, hata Equator, Capricorn, Cancer, Latitude, Longitude, GMT, wote tuko mahali hapa. Weupe, wekundu, weusi, wote tuko mahali hapa. Lugha zote tuko mahali hapa. Lango la leo, bahari, mito na maziwa, tuko mahali hapa. Kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, wote tuko mahali hapa. Jua, mwezi, nyota, bahari, mito, maziwa, tuko mahali hapa. Anga saba, mbingu saba, lea saba za nchi, tuko mahali hapa. Miti na mimea na ndege na wanyama, wote tuko mahali hapa. Wadudu tuko mahali hapa. Hata mito na maziwa viko mahali hapa. Chemchem, kila kitu kiko mahali hapa. Taifa la Tanzania wote tuko mahali hapa. Mikoa yote, wilaya zote, tarafa zote, kata zote, vijiji vyote, mitaa yote, kaya zote, nafsi zote, tuko mahali hapa. Hata wabunge wote tuko mahali hapa. Mihimili yote tuko mahali hapa. Leo tumekubali kufuatana na wewe. Tunakwapia Mungu Baba kuanzia sasa hivi, kwa kuwa umetufanya uzao wako, kwa kuwa umetupa umilele wako, kwa kuwa umetupa kuishi mbingu mpya na nchi mpya.
Tutakuacha na wewe Mungu, tunajua umetupenda mno, hutatuacha milele na milele. Imekuwa hiyo. Ili mlazimu Mungu.
Simamishe.